Iko lakini sio katika hii.
Tafadhali.
Kuna ile aya sema hivi, rabbi inni ma anzalta alayya min khairin faqir.
Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
Maana yake alafu ya
Naam.
maana yake alafu nusu ilikuwa
Maana yake Mwenyezi Mungu anasema pale Saidina Shuaib katika kile kisa cha wasichana walipopambana na Saidina Musa katika kisima, akawasaidia kuteka maji, kisha akafuatana na wale wasichana mpaka kwa Saidina Shuaib. Sasa rabbi inni lima anzalta ilayya aliyosema ni Saidina Musa alayhi salam, na maana yake ni kwamba rabbi inni, e Mola wangu mimi, lima anzalta ilayya, yale ulioniletea, yale ulioniteremshia, min khairin, katika hizi khairi, faqir, mimi nahitajia. Yani kwa ufupi ni kwamba Saidina Musa anamwambia Mola wake, rabbi, hizi khairi ulizoniletea mimi nazihitajia. Umefahamu khairi gani ambazo kwamba Saidina Musa alizokuwa akizihitajia? Saidina Musa aliwakuta wale wasichana wawili kule wataka kuteka maji kuwanyoshea wanyama wao. Saidina Musa akafanya nini? Akawasaidia. Walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasquna wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Yani wanawake wale wawili walikuwa wamejificha nyuma, hawawezi kwenda katika zahma. Umefahamu eh? Wale watoto wawili wa Saidina Shuaib walikuwa ni watu wa haya, so walikuwa wanasubiri zahma ishe ndio na wao wafanye nini? Waende. Naam, hata yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, mzee wetu ni mtu mzima, hawezi kufanya nini? Hawezi kuja hapa kutusaidia. Fasaqalahuma, Saidina Musa akafanya nini? Akawasaidia wale wasichana wawili, akawasaidia kunyweshea wale wanyama wao. Thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Baada ya kuwasaidia yeye akajificha katika kichaka, akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, hii khairi ulioniletea mimi nahitajia. Naam, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Baada ya Saidina Musa kusema hivyo, msichana mmoja akaja kwa Saidina Musa akamwambia, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, babangu yuakuita apate kukupa malipo kwa hii kazi ambayo kwamba umefanya nini, umetufanyia. Falamma qassa alayhi alqasas qala la takhaf ajauta min alqawmi adh-dhalimin. Saidina Musa akafika kwa Saidina Shuaib. Saidina Shuaib akamwambia, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 famin indik wama uridu an ashuqa alayka satajiduni insha Allah min as-salihin. Saidina Shuaib akamwambia Saidina Musa, mimi nataka kukulipa malipo ya ile kazi ulionifanyia. Uridu an unkihaka ihda ibnatayya, nataka nikuozeshe mmoja katika hawa mabinti zangu wawili. Ala an ta'jurani 8 hijaj, mahari ya watoto wangu au mahari yangu, malipo yangu katika kuozesha huyu mtoto mmoja ni kwamba unisaidie kufanya nini? Kuchunga wanyama wangu miaka mingapi? 8. Ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta 10 famin indik, na ukikamilisha 10 hiyo ni wema wako. Wama uridu an ashuqa alayka, sitaki kukukalifisha, stajiduni inshallah min as-salihin. Sasa kwa ufupi, sitaki kutoa kisa chote, nataka nikushikanishie maana uliyotaka na hichi kisa. Hii aya rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ni dua ambayo kwamba Saidina Musa alizungumza na nani? Na Mola wake. Na pale pale baada ya Saidina Musa kusema maneno haya, khairi ilitokea. Saidina Shuaibu akaja akamuomba Saidina Musa kuja kumlipa yale mazuri aliyofanya, jambo la kwanza. Na malipo yaliyokuja ni kufanya nini? Ni kuozeshwa. Umefahamu eh? Sasa baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba aya hii ukiikariri kama una haja ya kuoa, ukiikariri aya hii kila usiku kabla ya kulala, basi wacha kusahilika tu kuoa, Hata yule mke utakayemuoa utaletewa usingizini, utamuona. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Bila shaka nafikiri Sheikh Faridi matalaba yako yametimia, maanake najua haina malengo mengine.
Niliona kwenye aya hii nikamsikia mtu mmoja akisoma akasema aya hii nzuri sana kusoma siku hiyo hiyo. Basi sikujua maksudi maana yake nini.
Ulianza kusoma tu.
Niliona kwa hii kisa cha Fasl.
Sasa leo ukienda ukiisoma kwa kwamba ushajua pengine nikisoma nitamuota, leo atakuja. Leo atakuja leo. Kwa sababu kila siku wasoma na hujui wasomea nini, pengine ndoto ndoto zimepita. Leo ukisoma sasa ukijua kwamba mimi nasoma kumbe kuna jambo fulani laweza kuja leo, litakuja inshallah. Khair inshallah. Shukran. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.